Kwa hiyo Alonda A ndio anakwenda sasa kutupa neno.
We have two Alondas. Now Alonda A is going to give us the word of God.
Karibu Alonda A.
Welcome, Alonda A.
Makofi kwa Bwana.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Leo ni siku ya furaha, sababu ni siku ambayo tumepata nguvu.
Today is a very joyful day because it's the day that we get the energy.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kwa hiyo kaamena kitu kasikuwe ka amen, amen. Ni amena na ikuwe amen. Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo, mbele ya kuendelea nitahitaji tuimbe, sababu naona wamoja bado wanasinzia sinzia. Tuimbe wimbo, mwimbishaji wa wimbo unaosema nipe saa niseme na Bwana kwa dakika chache,
Before we proceed, we need to sing.
na wapiga ngoma muwe tayari. Tusaidiane sote tafadhali. Mungu Baba ya Bwana wetu Yesu Kristo, wewe ni mwema na mwingi wa upendo, unatupenda upendo wa ajabu, na ndiyo maana ukatoa uhai wako ili Bwana ukaja ukafa kwa ajili yetu sisi tuliokuwa dhambini tuokolewe. Baba, tunatia neno lako mikononi mwako ili wewe utuongoze, tusiseme tunayoyajua, bali neno tutakalolisema liwe limetoka kwako, maana ndiwe Bwana wa mabwana.
Bwana wa mabwana, mfalme wa amani, Mungu mwenye nguvu, ni katika jina la Yesu Kristo na Mwokozi wetu. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Ndiyo, aliye tayari anaweza kutusomea tena kile kitabu cha Mathayo 28 na mstari wa 11 hadi 16.
We will read the book of Matthew 28, verse 1 up to 16.
Tunasoma kitabu cha Mathayo sura ile 28 mstari wa 11 hadi 16. Neno la Mungu linasema, nao wale walipokuwa wakienda, tazama, baadhi ya askari waliingia mjini, wakawapasha wakuu wa makuhani habari za mambo yote yaliyotendeka. Wakakusanyika pamoja na wazee, wakafanya shauri, wakawapa askari fedha nyingi, wakisema, semeni ya kwamba wanafunzi wake walikuja usiku wakamwiba sisi tulipokuwa tumelala. Na neno hili lilisikika kwa liwali, sisi tutasema naye, nanyi tutawaondolea wasiwasi. Basi wakazitoa zile fedha, wakafanya kama walivyofundishwa, na neno hilo likaenea kati ya Wayahudi hata leo. Na wale wanafunzi 11 wakaenda Galilaya mpaka mlima ule aliowaagiza Yesu. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Lakini tutakuwa na maneno mawili,
We are going to have two words.
na neno la kwanza litakuwa siku 50 baada ya Yesu kufufuka.
The first one will be 50 days after the resurrection of Jesus.
Siku 50 baada ya Yesu kufufuka.
50 days after the resurrection of Jesus.
Na neno la pili litakuwa kufunguliwa macho.
The second one will be being opened the eyes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hizi siku 50
These 50 days
za kufufuka kwa Yesu
after the resurrection of Jesus,
zilikuwa namna gani kwa wanafunzi?
what did these 50 days mean to the disciples of Jesus?
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Utakuta ukianza kwa mstari wa 10, utakuta hawa watu walijua ahadi ya Yesu.
Matthew 28, starting at 10, you will see that these people, they knew the promise of Jesus.
Wakati Yesu alikufa,
When Jesus died, he promised something.
aliahidi ya kwamba nitakufa
He said, I will die,
na baada ya siku 3 nitafufuka.
and after 3 days, I'm going to be alive again.
Na wakati wale watu walitembea na ile ahadi,
And those people, they walked with that promise.
lakini hawakutaka lile neno litimilike.
But they didn't want that word to get to the end.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Na hapo walianza kuwindana na wanafunzi.
Now they started going to each other.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. And they said, they brought themselves together.
Walisema, walikusanyana, wakafanya kikao, wakasema labda yale maneno ya ule mtu yanaweza kutimilika.
They had a meeting. And they said maybe the promise of Jesus is about to get to the end.
Zile siku 3 anaweza kafufuka.
Those 3 days, maybe he may be alive again.
Kwa hiyo wale walinda kaburi
Those people staying at the grave, let's pay them some money
tuwalipe hela ili wasiseme ya kwamba amefufuka.
so they don't say that he was resurrected.
Samahani, walipe maaskari waliokuwa wakilinda.
The soldiers are to the grave of Jesus.
Na sababu wale wanafunzi wa Yesu
Because the disciples of Jesus,
wanaweza kusema, wageuze maneno waseme ya kwamba wamekuja kuiba mwili wa Yesu.
they wanted to change that they came to steal the body of Jesus.
Wasiseme ya kwamba amefufuka,
They should not say that he was risen.
bali waseme wale wanafunzi wake wamekuja kuiba mwili wa Yesu.
They wanted to say that the disciples of Jesus came and steal the body of Of Jesus of